Kupitia Asili Yetu TV siku ya leo katika upande wa Heka Heka niko naitwa Mzee wa Tatu, ungana nami mwanzo mpaka mwisho, lakini pia siko peke yangu kama ilivyo ada, niko naye Ankoji.
Naam.
Mambo vipi?
E bwana, niko poa kabisa.
Yeah. Uko freshi?
Mimi niko fresh kabisa kama unavyoona, ni jambo la kumshukuru Mungu pia.
Okay.
Mm.
Basi mtazamaji wa Asili Yetu TV kupitia Heka Heka siku ya leo, na kukaribisha tu kujua kwamba kipi ambacho tumekuandalia ili tuweze kwenda sambamba kama sio pamoja. Yeah.
Mhm.
Bwana Anko G, siku ya leo katika Heka Heka nataka tujaribu kuangazia hivi, wanasema kuna tofauti gani kati ya tabia ya mtu na sifa ya mtu?
Tabia
Tabia ya mtu na sifa ya mtu.
hapo bwana, mimi mwenyewe natoka zero hapo.
Ukiambiwa hii ni tabia ya Anko G, kuna tofauti gani ukiambiwa hii ni sifa ya Anko G?
Mm. Nashindwa kutofautisha tabia na sifa. Mm. Ila naona kama vinaendana, vinaendana. Sijui wewe kwako unaweza ukatuambia nini hapo?
Mimi naamini unapoambiwa hizi ni sifa za Anko G ni vile vitu ambavyo vinamwakilisha.
Mm. Vinamwakilisha na tabia
Tabia unaweza ukawa naye lakini ukawa unaificha ficha, ila ni tabia yako.
Ni tabia yako.
Hutaki mtu ajue unayo, ila ndo tabia yako.
Okay. Kwa watu tuseme kwamba sifa ni vile vitu ambavyo vinakuwakilisha, kwa tuseme ni icon yako kwenye maisha yako.
Vio vibaya au vizuri, lakini vina
Okay.
CV yako.
Alafu tabia ni
Tabia naye ni vile vile kama sifa, lakini mara nyingi watu hawapendi kuonyesha tabia zao, hawapendi.
tabia zao, kwamba mimi ni mkali.
Hata kama ni nzuri, hata kama ni mbaya.
Mm, mm, mm.
Unaweza tukaambiwa Anko G ana roho nzuri, lakini wewe mwenyewe bana hujui.
Hujui na
Au hata kama unajua lakini huna uhakika. Unaweza kuwa unavifanya vitu alafu bado hujui kwamba hichi nikikifanya hii ndo tabia nzuri au mbaya. Yaani automatic iko na ndo tabia yako.
Okay, hapo nadhani umeeleweka vizuri, yeah.
Ndo tabia. Siku ya leo nataka tuangazie wale watu ambao wana tabia za kuwa na mahusiano
Mm, mm, mm,
kwenye maeneo yao ya kazi.
mm,
Kwenye maeneo ya kazi tunaamini kwamba kila mtu anakuwa ana mfumo wake kulingana na sehemu inavyomuongoza, kwa sababu tunaamini kila ofisi ina taratibu zake.
mm, mm, mm,
Lakini pia kila ofisi inakuwa inakusanya sifa za watu ambaye wanawahitaji, kwamba si tunataka mfanyakazi wa ofisi hii awe na sifa 1, 2, 3.
mm. Okay.
Sasa mbali na au nje na zile sifa, watu wamekuwa wakienda na tabia zao.
Mm. Okay.
Zile tabia zinakuwa nje na zile sifa ambaye zimeainishwa kwenye eneo husika.
Mm. Oh, okay.
Kwa hiyo tunataka tuangazie watu ambaye wana tabia za kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wafanyakazi wenzao bila kujali
Mm. Mm. Mm.
yule mfanyakazi unayekuwa naye kimahusiano kaolewa au ameoa, ila wewe ndo tabia yako tu.
Mm. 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 Okay. Okay.
Okay.
Na hii inaweza ikawa ipo kwenye maofisi mengi. Yeah, ipo kwenye maofisi mengi na kumekuwa kuna huu ugonjwa wa mahusiano.
Wa mahusiano.
Na wakati mwingine mtu anaweza kuwa kwenye mahusiano ndani ya ofisi ni kwa sababu ya aidha mazingira wanayoishi ya kikazi kwa mfano
Yanachochea.
labda mfanyakazi akawa na mahusiano na mfanyakazi mwenzie ambao wanafanya ofisi moja, inawezekana ule ukaribu ambao wanapata muda wa kushinda kwa muda mrefu, au yawezekana kuna vitu, kuna ofisi zingine wanakuwa natua, labda watu wanasafiri nini, kwa hiyo ikawapelekea watu kuwa kwenye mahusiano.
Moja.
Lakini tukija kwenye upande wa mfanyakazi kuwa na mahusiano labda na bosi au manager, pale mara nyingi inakuwaga ni wanatumia kama kigezo cha kulinda kibarua.
Na bosi wake. Cha kulinda vibarua vyao.
Okay? Kwa sababu kama manager atakutongoza au bosi atakutongoza, tafsiri yake kwamba anayetongozwa naye anaona okay, sasa nikimkataa bosi, tafsiri yake kwamba hapa sitaishi vizuri. Na wakati mwingine anaweza akachukua point kwamba nikiwa na bosi au manager kwamba Nitapunguziwa majukumu, nitaonekana ni mtu ambaye ni moja ya familia ambayo niko pale, lakini wakati mwingine madhara yapo.
Kinachokuweka pale mpaka umepata nafasi ya wewe kuwa muhusika kwenye ofisi yako ni pamoja na sifa zako, kwamba tulitaka elimu yake iwe kiasi fulani, unayo. Tulitaka angalau kwenye elimu yake kwenye cheti awe na daraja fulani, au awe mdada mrembo, au awe mkaka msafi, mtanashati, zote unazo. Sasa kwa nini uwe na hofu na kuanza kuingia kwenye mahusiano kwa kigezo kwamba sasa unalinda nafasi yako ya kazi?
Mzee wa tatu, lazima utambue kwamba ajira zinabadilika siku hadi siku, umeelewa? Unaweza ukaingia na unaweza yani ukaingia kazini halafu ukaenda nyumbani, kesho asubuhi unapofika, bwana, natakiwa upumzike. Kwa akachukua nafasi kusema okay, nikipata chance hii naweza kulinda kibarua. Wakati mwingine sio kama mameneja au bosi ndio huwa anatongoza wafanyakazi, no. Yawezekana pia wafanyakazi nao Wanatongoza mabosi wao akiamini kwamba nikiwa na mtu huyu kuna vitu fulani mimi vitakaa sawa.
Wanatongoza mabosi wao. Okay. Na hii inaathiri vipi? Kwa sababu tumeona kuna baadhi hata Kitanzania sana tuongelee, wanakwambia mimi siwezi kufanya kazi ofisi moja na mke wangu. Tunasema kwamba we mtu anapokuambia kwamba siwezi kufanya kazi ofisi moja na mke wangu au na mume wangu, tafsiri yake inaleta moja kwa moja kuonyesha ni dalili ya mtu huyu kuwa na katabia kama uhusiano. Kwa hiyo anaona kama tutakuwa ofisi moja na mume tayari kuna uwezekano mkubwa wa kuvunjika kwa ndoa.
Madhara yapo. Tunapozungumzia madhara kwenye mahusiano ya ambayo yanakuwa yanazaliwa ndani ya ofisi, cha kwanza lazima utambue kwamba ofisi ni pale ni sehemu ya biashara. Yawezekana ni duka, yawezekana ni kampuni, lakini zinafanya nini?
Kampuni,
Biashara. Okay, sasa unapokuwa kwenye mahusiano naye kama ni manager au bosi, tafsiri yake kwamba utashindwa kumcontrol yule mfanyakazi. Hutaweza kumpangia majukumu ipasavyo, hutaweza kufuatilia taarifa zake ipasavyo, kwa sababu ndani yake kuna chembechembe za nini? Za mapenzi. Kwa hiyo ukimuonya anakuchukulia wewe ni mtu wake, unawezaje kumwambia kitu kama hiki? Mfano, kazini natakiwa aingie saa 2:30, lakini ana uwezo wa kuja saa 5. Umeelewa? Una uwezo kuja saa 5, lakini wafanyakazi, mbona huyu mwenzetu amechelewa? Lakini wewe bosi unaambia, oh, kwa nini umechelewa? Yaani unapindisha pindisha hivi, umeelewa?
Hutaki kunyoosha maelezo.
Hutaki kunyosha maelezo kwa sababu siri yako wewe anaijua. Anakumudu. Na mtu kisha tembea naye kwenye mahusiano, tafsiri yake hata kama mlikuwa mnafanya kazi pamoja ofisi moja kama mtu na mfanyakazi wake, heshima, yani wakati mwingine kumcontrol itakuwa ni changamoto.
Na tukiangazia kwenye upande wa approaching bila kujali vyeo walivyonavyo kati ya wanawake na wanaume, akina nani wanaongoza ku approach wenzao kwenye hizi ofisi?
Itegemeane, ofisi ziko na viwango vyao, umeelewa? Tunaposema kwamba ofisi ziko na viwango vyao, ofisi za kawaida ambazo kipato chake mzunguko ni mdogo, yaweza kawa wanaume ndio wanaoongoza kufanya hicho. Lakini tukienda kwenye ofisi zile ambazo viwango vyao ni vikubwa, aidha ofisi ina uwezo wa kumpangia nyumba, ofisi inamlisha, ofisi inampa usafiri, ofisi inampangia tua za kusafiri na analipwa.
Inampa usafiri.
Pale mara nyingi wanaohusika sana kwenye nafasi hiyo ni wanawake.
Wanawake.
Kwa sababu anaamini kwamba nikimkamata manager kila tua zitaongezeka, na hii ipo.
Tua zitaongezeka, Pesa ya kula njiani na nini itaongezeka, yataboreshwa zaidi.
Malazi nini yataboreshwa, na akipiga tu simu moja kwamba hapa tumekwama kitu fulani, chap,
Kuna baadhi ya mashirika au kampuni walikuwa wanasema tunaenda kwenye semina kwa ajili ya kuboresha au kutanua wigo zaidi wa kiofisi.
ya kuboresha Okay, ndio vile vitu sasa ambavyo vinatokea. Kwa hiyo hapa kuna mgawanyiko, unaweza kuta labda kuna makundi mawili au matatu. Lakini hizi ofisi ndogo ndogo hizi ambazo hata ni kujiendesha zenyewe bado ni shughuli, mara nyingi inaweza ikawa kwa upande wa wasimamizi.
Wanaume wasimamizi.
Lakini tukitoka kwenye ofisi zile ambazo ziko grade 1 zile au zile kubwa zile ambazo kuna marupurupu ya kutosha, basi pale asilimia kubwa ni wanawake.
Zile kubwa.
Na mwanamke anaambia akikutongoza bana auchomoe.
Utachomoa wapi?
Eh?
Na zile ofisi kubwa zingine zimejaliwa, unakuta wahudumu wanaokuja pale anamkea.
Lakini kama wewe ndio bosi, si unakuwa serious?
Sasa kuna userious, halafu kuna unaweza ukawa serious lakini kuna wakati unaweza ukafanya nini?
Eh.
Ukafeli, kwa sababu unaweza ukawa umetoka nyumbani, ndoa imekusumbua, unafika kazini, wafanyakazi wa kazini ndo wanakupa muda wa kuuliza bosi una shida gani?
Okay.
Bosi.
Kwa hiyo ile caring ambayo ulikuwa uipate kwa mke, unaenda kuulizwa na mfanyakazi kazini.
Kwa sababu ukienda kwenye yale maofisi makubwa anaweza akaja labda mfanyakazi kwenye ofisi ya CEO, mkurugenzi, akiingia akuta bosi mbona kama haiko sawa.
Anakuta umeshika tama, mara uko unasikitika.
Atafanya majukumu yake lakini atakuuliza bosi, naona kama hauko sawa, kuna shida gani?
Vipi?
Umeelewa? Wewe acha tu. Sasa ukishasema acha tu, tafsiri yake
Tayari umempa nafasi ya kujua ni kweli nilichokiuliza ni kweli kuna kitu.
kuna kitu. Sasa haraka haraka ataanza kusema huyu inawezekana labda ni kama ni biashara, tafsiri yake kwamba
Hii tungiona kwenye ofisi.
kwenye ofisi. Sasa ametoka nalo nyumbani, ni familia
Kwa hiyo ina maana hii itakuwa ni familia na wanawake huwa wana vipawa vya kubuni.
vya kung'amua
Tunasema wanabashiri.
wanabashiri na hawakosea.
Na mara nyingi hawakosei.
Kwa hiyo
Kwamba akijua tu huyu itakuwa tayari mke anamsumbua. Huyu itakuwa familia labda watoto. Huyu yani huwa mwanamke akibashiri haiendi mbali. Kwa sababu vitu kama hivi tumeviona sana. Kwa hiyo tunakuja kwamba sasa haya mahusiano kwenye maeneo ya kazi, kwenye maofisi yanajenga ufanisi wa kazi au tunabomoa sasa?
Hatuwezi kusema anabomoa na hatuwezi kusema anajenga,
Kwa sababu ofisi zinaendelea kila siku, ziko wazi.
zinaendelea. Itegemeane wao makubaliano yao yako vipi, kwa sababu swala la mahusiano huwa haimpangie mtu kwamba unapoanzisha mahusiano umekutana naye wapi.
Yako vipi?
Popote pale wapo watu wanakutana safarini, watu wanakutana misibani, kwenye kulia watu wanakutana, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo inawezekana makubaliano yao,
Hivi na unaweza ukaenda msibani ukampata na ukamuona.
inawezekana.
Kwa hiyo pale unapenda anavolia, anasema analia vizuri.
Sijasema hivyo, yawezekana. Mfano mimi naweza nikawa nimekutwa labda na msiba, tumeenda kijijini, umeelewa?
Yeah.
Labda kuna watu wakaja kwa ajili ya kuja kunisindikiza, kunipa pole, lakini jinsi watakavyoniona mazingira kule, kwa mfano mimi ni mwanaume, anaweza wakaja wanawake sasa tu tukamwone Anko G bwana amefiwa labda na ndugu yake nini,
Na dada au na mama au na mjomba.
wakaja kule, jinsi tu mazingira ambayo watakuja kuyakuta mimi naishi, yani yapo kule, anaweza akatumbukiza tu chembe kwa umbali sana, ikaonekana kwamba huyu mtu yani akaumia, yani tukio la kwangu, lakini akaumia yeye, umeelewa?
Yeah. Kwa hiyo ukapata ule ukarimu wake, amekusaidia kumbeba yale maumivu.
Ukarimu, anaweza kabana pole, usijali, hafu mara kwa mara akawa anakujulia hali. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukajikuta upo
Sasa hawa si ndio kina Hawa? Hawa akishapata kiki. Hawa amepata kiki. Kwa hiyo wewe unaweza ukasema labda ni caring au ni ile huruma kutokana na tukio lililokusibu, lakini mwenzako kumbe ndo alikuwa anatafuta nafasi ya kuwa karibu na Anko G. Sasa ndo amepata sasa.
Ndio maana tunarudi.
Kwa sababu mtu hawezi tu kutumia tu message tu kwa mtaani nakwambia pole umekula Anko G. Lakini sasa pale umeshapatwa na changamoto ya kibinadamu, lazima akwambie jitahidi ule, ivumilia, ndo mambo ya dunia.
Inawezekana kwa sababu mimi nikiangalia hata mimi mwenyewe kwenye usimamizi wangu wa kazini, kuna wakati mwingine unakuta mteja anakuja na anafanya huduma anaondoka, lakini baada ya hapo sisi huwa tunachukua namba zao au yeye anachukua namba.
Kwa ajili ya kumtumia kazi zake sasa.
Unakuta wakati mwingine unaweka kitu status, ni mtu wa kwanza kuview afu na kupongeza, hata kama kitu ni kibaya, ila anakupongeza.
Wewe unashtukia mtego huu.
Wakati mwingine yani unakuta kabisa kwamba huu ni nini, ni mtego. Kwa hiyo wewe kazi kwako kujua sasa kwamba hii spidi tunayoenda nayo ni spidi ya faraja kweli au ni spidi ambayo ndani yake inakuwa na mtego.
Okay.
Yeah.
Hivi karibuni kuna jambo ambalo limezuka sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba dokta na muuguzi. Yaani ni video ambayo ilivuja, inaonekana ile ofisi ilikuwa imefungwa kamera. Sasa hatuwezi kujua kwamba alikuwa Hawajaigundua kama kuna kamera, maybe labda mwenye dokta yule mgeni, au hatuwezi kujua ilikuweje.
Kitu ambacho naweza kuongezea mzee wa tatu kwamba ishu ya mapenzi ni ishu moja ngumu sana. Umeelewa? Wakati mwingine watu wanaweza kawalaumu hawa watu ambao video ilivuja bila kuzingatia kwamba hebu fikiria wewe upo na wewe ni wa kiume, uko umepangiwa zamu na mtoto wa kike.
Wa kike.
Bahati mbaya vituo vingine vya afya wahudumu ni wachache, au hata wakiwa wengi, lakini kuna muda watu wanapata nafasi wanapata nafasi ya kupumzika.
Wagonjwa nao wachache.
Sasa hii kuja kuicontrol, ndio maana kuna mtu kwamba alisema kwamba kwenye mapenzi hakunaga komando.
Ni kutimua mbio tu. Wewe bora wewe, mimi nakimbia.
Kwa hiyo unaweza ukakuta yale ilitokea ni bahati mbaya, hawakusujudia. Umeelewa? Inaweza kuna
Lakini walianza vizuri romance nini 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 mpaka ikafika.
Inawezekana hivyo vitu
Ina maana jamaa alikuwa hajasanuka kwamba huku tunakwenda huku tayari. Au ndo tayari.
Inawezekana hivyo vitu bwana, kuvicontrol mara nyingi inakuwaga ni changamoto.
No.
Itegemeane na mazingira kwanza mliopo. Mazingira kama yanawapa
Na pia inategemea naye nani yupo kwenye joto.
Kwa hiyo
Maana kama ni mwanaume kidogo mimi naonaga inakuwaga angalau ina uafadhali.
Lakini pia mwanaume kuchomoa kwa mwanamke kama mwanamke ameamua.
Sasa mwanamke ndio yuko kwenye joto, ndio maana nimesema kama ni mwanaume yuko kwenye joto kidogo inakuwa angalau. Kwa sababu mwanamke anaweza akagoma, lakini sasa mwanamke ndio yuko kwenye joto ndio anashindikiza tukio lifanyike. Bwana, hata kama wewe hauko kwenye joto, useme sijui wazungu wangu passport zime expire, sijui watakuja tu wazungu.
Lakini wakati mwingine anaweza akakuforce, umeelewa? Mpo sehemu ambayo ni mkipiga kelele watu wanasikia.
Wanasikia.
Sasa zile kurupushane zile sasa hizi kurupushane ya nini? Wacha ni
Siku hizi simu hizi tunawasha, wanakosa weka mziki kwenye simu. Alafu kwenye ofisi hizi kidogo ambazo zimepiga hatua, siku hizi kila ofisi ina ka kompyuta. Weka pale ka mziki.
Bwana, mimi vyangu nimetetea kihivyo, sina.
Asante. Bwana, tunaomba komenti yako, shuka na komenti hapo tuambie kwamba vipi upande wako wewe unaonaje uwepo wa mahusiano ya kimapenzi katika maeneo tofauti tofauti ya kikazi. Kwa sababu tumeona kwamba kuna manesi yani nesi anaanza kazi hatimaye anaolewa na daktari. Lakini pia tunaona polisi anaoana na polisi. Tumeona sijui mfanyabiashara yuko sokoni pale, matokeo yake anapata tena mfanyabiashara mwenzake, wanafunga ndoa. Kwa hiyo vipi?
Lakini pia msanii naye
Wasanii nao wameenda kwenye show.
Wanaoana.
Alafu wasanii nao wago wana roho ngumu. Wanakaaga, unakuta saa nyingine changing room iko moja, dressing room wanaita wao, iko moja. Wanabadilisha nguo hapo po wanawake. Nimeshaona vitu kama hivyo. Yaani mnaenda mahali kufanya show.
Si yale mafunzo ya nani ya ukomavu.
Mnaenda mahali kufanya show, alafu chumba kimoja mmepewa kama wasanii, wanawake umo umo, wanaume umo umo, mnafanya dressing, wengine wanafanya makeup hapo po na makeup wanakuwepo hapo kila kitu, na mara baada ya hapo mnafanya kabisa judgment, vipi nimependeza, nafaa nini, alafu naambiwa nenda hapo, unaenda kuua jukwaa. Kwa hiyo tuandae kumuona Sika Melody na yeye anatuletea msanii mwenzake, watakutana kwa changing room. Bwana, tunategemea kupata komenti yako kupitia Asili Yetu channel yetu pale YouTube, lakini pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii tushushie pale pia komenti yako, tuambie kwamba wewe unaonaje kuwepo kwa mahusiano ya kimapenzi katika maeneo tofauti tofauti ya kikazi yanaongeza chachu ya kufanya kazi au tunabomoa zile sifa ambazo tulikuwa tumeenda nazo kwa ajili ya ufanisi wa kazi zetu. Shukrani kwa wewe ambaye ulikuwa naye. Labda Anko G, kama kuna kipi ambacho nataka kumalizia?
Mimi sina jipya, ila kesho nadhani nitakuwa niko na jipya kwa sababu leo kwanza tulikuwa tuko nje ya muda. Kwa hiyo unajua hivi vitu huwa vinataka akili iende na muda.
Kwa hiyo kale kamotisha kama vile kanaenda kakishuka kidogo.
Kameenda mkono yani muda umetupa mkono.
Okay. Shukrani. Anko G amesema kwamba muda umetupa mkono, lakini mimi pia nakwambia wakati ni ukuta, tukipambana tunaumia wenyewe. Endelea kuwa nasi kupitia Heka Heka kila siku, lakini pia usichoke tu kusubscribe, kulike na kushare ili kujua kwamba kipi ambacho kinajiri kupitia channel yako bora na pendwa ya Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, mpaka wakati mwingine tena, kwa heri.